Mwaka huu wa fedha ambao umeanza sasa hivi tuna mpango wa kuzalisha miche zaidi ya 500,000 kwa ajili ya kuisambaza bure kwa wakulima wetu wote wa mazao ya viungo, ili tuhakikishe kana kwamba milima yote ya Uluguru inajaa mazao ya viungo. Na tunafanya hivi tukiwa na maana kuu mbili. Maana ya kwanza, tunataka kuongeza uchumi wa wakulima wetu na kuongeza kipato chao. Lakini tuna maana ya pili ni ya uhifadhi wa mazingira. Tunafanya hifadhi ya mazingira kwenye milima ya Uluguru kupitia mazao ya viungo ili sasa tuweze kurejesha uoto wa asili na mtiririko wa maji ambayo kwa asilimia zaidi ya 90 yanategemewa na mkoa wa Morogoro kwa maana maji safi ya kunywa, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Maji yote haya ambayo wakazi hao wanayatumia kwa kunywa yanatoka mkoa wa Morogoro, milima ya Uluguru.
Kikundi chetu kinapata elimu ya uzalishaji wa haya mazao kutoka katika taasisi mbalimbali ikiwemo serikali, ni watu wa kwanza kabisa, wadau wetu wakuu, lakini pia kuna SAGCOT ambao wamekuja kutusapoti kwa kiasi kikubwa sana kutupatia elimu ya mazao ya parachichi, viazi mviringo na mazao na namna ya kuongeza thamani. Uzalishaji wetu kwenye milima ya Uluguru ni mkubwa sana, lakini masoko hayajakaa vizuri. Yani hatuna mnunuzi maalum tuseme kwamba atakuja kununua mazao kwa bei ambayo inatija kwa mkulima. Kwa wengi wanakuja kama madalali, yani anakuja kwa mkulima kwa sababu mkulima hamjui mnunuzi, anamuuzia alafu yeye anaenda kuuza kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo wakulima bado wanarudi nyuma, yani hawapati faida halisi ya kile ambacho wanakizalisha. Kwa hiyo kwa sasa labda ombi letu sana sana kwa serikali ni kwamba kwanza kutupatia elimu ya uchakataji, yani tusiuze mazao ghafi kama tunauza sasa hivi. Yani mtu akivuna karafuu zipitie mahali fulani ziwe zimeprocessiwa alafu ndio ziende zikauzwe, na hii ni kwenye mazao yote.
Sasa hivi mazao yote ya kipaumbele tumekubaliana yauzwe kupitia mnada wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo kupitia huo mfumo, manake tunakusanya mazao ya wakulima kwenye maghala yetu kupitia AMCOS ambazo zimeundwa, alafu wanunuzi sasa wanakuja kununua mahala pamoja kwa kubid bei. Yule anayeshinda bei kubwa ndo anayefanya ununuzi. Ni kweli changamoto ya madalali ipo, na sisi tukikamata mzigo wote ambao haujapitia kwenye mifumo yetu ya mauzo, tunawakamata, wanapigwa faini na tunaurudisha ule mzigo ili uweze kuuzwa kwa kutumia mifumo ya stakabadhi ghalani. Lengo mkulima aheshimiwe, mazao yake yauzwe kwa bei ambayo ni kubwa zaidi ya soko, ya ushindani, na mkulima apate faida. Awali walikuwa wakulima hawajaelewa, walifikiri wale madalali wanawapenda wao, lakini kwa elimu tunazotoa wanagundua kuwa kumbe madalali wao wanatufarakanisha wananchi na serikali ili iwanufaishe wao. Kwenye swala la uwezeshaji wananchi, kama tulivyosema, ndo tunawapa miche, tunatoa utaalamu, lakini pia tunawaunganisha na taasisi mbalimbali za utoaji mikopo.